Hii program kuajiri watumishi na kuwapeleka katika maeneo mbalimbali hususan yale yenye uhitaji, na pia kuhakikisha kwamba wale waajiriwa wanaweza kukaa katika yale maeneo yao ya kazi. Lakini pia tutakuwa tunaangalia, je, katika masuala ya upatikanaji wa hizo huduma, je, tumechangiaje upatikanaji wa hizo huduma, hasa zile huduma za HIV, za TB, malaria na hata zile za mama na mtoto, tunasema za RMNCH. Kwa hiyo hii ndio vitu ambavyo muhimu sana mradi huu utavizingatia katika kuviangalia, kuhakikisha kwamba tunaweza kuvifanyaje, kuvifikia. Lakini matokeo gani ambayo tumeyapata kwa kipindi hichi cha mwaka mmoja ambao tangu tuajiri hao watumishi? Sitaelezea zaidi watumishi ambao waliajiriwa hapo awali, nadhani mwasilishaji wangu aliyopita aliweza kuelezea. Lakini kwa hawa ambao waliajiriwa mpaka sasa wameweza kuchangia kwa asilimia 14 kupunguza upungufu wa watumishi katika yale maeneo ya mikoa 10 ambao walikuwa wamepangiwa, kutoka asilimia 65, 61 mpaka asilimia 47 kuanzia mwezi Oktoba mwaka 2018 mpaka leo hii tunapoongea sasa. Lakini pia kwa asilimia 29 ya halmashauri waliweza kutoa shukrani na kugundua kwamba namna gani hawa watumishi wameweza kuchangia katika huduma zinazotolewa katika yale maeneo. Tunasema wameweza kuhamasisha huduma za afya, zile mobile clinics, outreaches katika maeneo na vituo vya kazi wanavyofanya. Basi tunachukua nafasi hii kuhamasisha pamoja na nyie ambao mmepangiwa katika hivyo vituo kwenda kuwa chochezi ya mabadiliko katika huduma za afya, hata kugundua vitu vipya ambavyo vitaweza kuwasaidia wale wananchi kupata zile huduma za afya. Lakini pia waliweza kuchangia kwa asilimia 45, waliweza asilimia 45 ya halmashauri ziliweza kuona mabadiliko katika utendaji kazi. Tunaamini maeneo ambayo mnaenda na vituo bado vina changamoto, zina mahitaji ya watumishi, lakini pia mfumo uliowekwa wa serikali unaangalia pia utendaji kazi wenu kulingana na idadi ya watumishi na kazi zilizopo. Kwa hiyo pia hilo waliweza kuliona kwamba kwa namna gani yale majukumu yameweza kufanyika kwa wakati na hata kuleta mabadiliko pia kwa watumishi wengine.
Toa fedha kwa ajili ya kupata nafasi. Kwa sababu tulichokizingatia ni kuhakikisha kwamba watu kutokana na sifa zao basi ndio wapate nafasi katika mchakato ambao tulikuwa tunauendesha. Na mkizingatia hii ni serikali ya awamu ya 5, kwa hiyo kila kitu tunafanya kwa uwazi, hata uombaji wenyewe mnaona tunatumia mfumo. Hii yote ni kuweza create fairness ili watu waweze kupata wale wanaostahili. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni jukumu letu kubwa sana. Kipekee kabisa nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru sana taasisi ya Benjamin Mkapa ambao tumekuwa tukishirikiana nao kwa miaka mingi sasa, kuanzia mwaka 2006, na wametusaidia katika nyanja mbalimbali. Wametusaidia katika kuajiri watumishi, wametusaidia katika ujenzi wa vituo vya kutolea huduma, nyumba za watumishi na mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana Benjamin Mkapa kwa ushirikiano ambao umekuwa ukionyesha na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI ni mmoja wa key beneficiaries ya watumishi pamoja na vituo pamoja na nyumba za watumishi. Kwa hiyo ndio maana hata unapokuwa unaambiwa kwamba bwana kuna shughuli ambayo wenzetu wa Benjamin Mkapa wanataka uende kuifungua au kuifunga, unakuwa ni mwepesi sana kuweza kwenda katika eneo husika ili kuweza kufanya shughuli ambayo umeombwa. Sasa ni kwenu ninyi ambao mmebahatika kupata nafasi hizi. Sisi kwa mwaka ni kwamba watu wanaohitimu kwa ngazi mbalimbali kutoka vyuo mbalimbali nchini ni zaidi ya 10,000.
Lakini hebu angalia sasa, katika watu wote hao ninyi ndio mliweza kupenyeza katika hilo tundu. Lakini ukiachia hivyo, tulikuwa tunajadiliana majuzi hapa kwenye ajira tulikuwa tumetangaza zile 550, waombaji walikuwa takriban 22,000. Alafu tukachuja kweli kweli wale waliokuwa na sifa kwa kama 2,000, alafu kuweza kupata sasa hao ambao tulikuwa tunahitaji. Kwa hiyo hii ndio maana inanipelekea mimi kutumia neno kubahatika, kwa maana kwamba bado wengi wenzetu wapo mtaani na sisi kwa kupata hii fursa tuna kila haja ya kumshukuru Mungu na kuhakikisha maeneo yetu tunayoenda kufanya kazi tunafanya kazi kwa weledi. Na sisi katika kupanga kwetu kazi tunawapanga katika maeneo yale ambayo yana uhitaji. Huyu Mabruk Juma ambaye amenikaribisha mimi kuweza kuongea hapa, amefanya kazi Nkasi, alafu nilipotoka Nkasi kwenda Iramba. Hivyo, yani sisi msio kwa tuona hivyo. Unajua sisi tukionekana sisi tumevaa makoti, tai, mtu anaweza kujua tu yani umetoka Dar, umeparachuti umefika tu Dodoma. Lakini tumefanya maeneo mbalimbali. Mimi nimefanya kazi Sumbawanga, nimefanya kazi Iringa vijijini, nimefanya kazi Dodoma vijijini Bai pale. Alafu nikafanya kazi Shinyanga. By then ilikuwa bado haijagawanywa na Simiyu pamoja. Kwa hiyo kule Bariadi, maeneo mbalimbali, Busega, zote tulishapita. Kwa nini nataka kuwaeleza mambo haya? Nawaeleza mambo haya kwamba katika maisha, maisha ni safari, na lazima sisi tuwe tayari kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu ya hiyo safari. Lakini kila mtu au kila mmoja wetu tuliopo hapa, jukumu lako ni kuandika historia ya maisha yako. Kwa hiyo historia huwa haiandikwi kwa kwenda pande mmoja tu. Historia inaandikwa kwa kufanya kazi maeneo mbalimbali na kuwa na experiences mbalimbali. Kwa hiyo mimi niwape changamoto kwamba tumewapangia maeneo mbalimbali ya kufanya kazi. Nendeni nyie mkae chachu ya mabadiliko katika maeneo hayo. Nendeni mkatoe huduma. Kipimo cha mafanikio kwenye sekta ya afya au kwa mtumishi wa sekta ya afya ni mwananchi. Wananchi wana appreciate. Ukisema kwamba watakwambia kabisa, ukienda hata kijijini, kwa sisi tuliofanya kazi vijijini, by then kulikuwa hamna umeme, hamna maji. Nikawa natolea mfano wenzangu kwamba pale Bai mimi nilijifunza kuanza kutumia sabuni za maji. Kwa sababu ulikuwa ukienda na sabuni ya kipande bafuni, ukipaka hivi unakuwa kama upaka unga, yani inakauka hapo, yani ukipaka hivi, yani inabidi uwe una uko sharp kweli, unapaka sabuni unamwaga maji. Vinginevyo yani ukitoka mle unakuwa ni kituko. Ukienda kwenye taulo ukifuta hivi, taulo inabadilika kuwa tena rangi ya udongo. Sasa zile experiences huwa nikiwaambia watu na tukiwa tunaongea na watu mbalimbali, zinawapa nguvu sana kuweza kufanya kazi maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kituo ulichopangiwa, nenda kwa moyo wote, kwa nia kwamba mimi naenda kuwasaidia Watanzania wenzangu na hamna mtu mwingine kuweza kuwasaidia isipokuwa mimi. Na ndio eneo ambalo natakiwa uweke historia. Sasa mimi hapa nilichofurahi, watu wote waliopo hapa ni vijana. Kijana, jukumu lako kubwa ni kuenda kuacha alama. Alama unaiacha alama na aina gani? Ni alama ya kuweka mabadiliko eneo husika. Ukiwa kijana lazima uache alama sehemu unayofanya kazi. There is no shortcut. Maisha hayana shortcut. Ukiwa umededicate uwe ni mtu ambaye unatoa huduma kwa wagonjwa, ni lazima uhakikishe wagonjwa wanafanya au wanafurahia huduma unayoitoa. Inaanza saizi hapo. Unafika unakwambia wewe ndio in charge wetu wa zahanati au in charge wetu wa kituo cha afya. Huwezi kusema mimi jamani ndio nimekuwa, wewe ndio kiongozi wetu sisi hapa. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze. Lakini nilichojifunza kwenye uongozi, mimi nimekaa sana kwenye uongozi, ni kwamba Unatakiwa umheshimu kila mtu. Heshimu kila mtu, mdogo, kuanzia unapokutana na mlinzi getini, waheshimu wote, mkubwa muheshimu. Lakini lingine, fuata taratibu za kazi. Fuata taratibu za kazi. Nitaelekezwa hapa namna gani jinsi ya kufuata taratibu za kazi. Fuata. Hujaelewa kitu fulani, muulize mwenyeji, hivi katika hili huwa tunafanyeje? Kwa kufanya hivyo utajikuta una enjoy utumishi wa umma. Utumishi wa umma ni mzuri, utumishi wa umma ni heshima. Kwa hiyo sisi ndio tunatakiwa tulinde heshima ya serikali. Yaani mlikoenda pale mnawakilisha serikali. Wananchi wanajua ninyi ndio serikali. Kwa hiyo nyinyi ni jukumu lenu kulinda heshima ya serikali na kuhakikisha serikali muda wote.
Pia Mkapa Foundation, nafikiri nyinyi ni Watanzania wenzetu na hali mnaijua, mtaani kugumu, game ni ngumu, lakini tunashukuru Mungu kwa nafasi hiyo mlioweza kutupatia. Kama ulivyosema mgeni rasmi, ukiangalia hizi nyuso ni kama nyuso za askari wanaokwenda vitani wakiwa na morali ya kwenda kupambana. Kweli sio kweli? Moyo wangu unaniambia kuwa hawatakuangusha wala hawataiangusha Mkapa Foundation. Nikushukuru sana mkurugenzi kwa kuja kutufungulia haya mafunzo ya induction, tuweze kupewa awareness na orientation ya kazi tunayokwenda kufanya. Tunaahidi au nitoe ahadi kwa niaba ya wenzangu, wala sidhani kama simu yako itakuwa inapigwa kwa ajili ya watu kulialia. Sisi tunakwenda kupambana na uwanja wa vita huo una sura nyingi. Kwa hiyo hatutapiga simu kulialia, huku unasumbuliwa, sijui nyumba inavuja, tutapambana nayo. Mwisho kabisa, niseme tena shukurani kwa Mkapa Foundation, shukurani kwa wote kufika hapa. Asante sana kwa kutufungulia.